Habari za leo wapendwa watazamaji wetu wa Niteteetv. Hapa ninazungumza ni Dr. Ackson Magai Muleba au Mchungaji Ackson Magai Muleba kutoka katika kituo cha DDF Herbal Clinic Isamilo, Mwanza. Katika siku ya leo napenda tuzungumzie magonjwa yanayotokana na mfumo wa maisha ya kisasa, magonjwa yanayoshambulia mfumo wa mifupa. Magonjwa ya mfumo wa mifupa kwa kipindi hiki ni magonjwa ambayo yamechukua nafasi kubwa katika jamii kuwa na matatizo. Magonjwa haya yanatokana na mfumo wa maisha ya kisasa. Mfumo wa maisha ya kisasa ya chakula tunachokula yamekuwa chanzo kikuu cha magonjwa ya mifupa. Ninapozungumza magonjwa ya mifupa, ninamaanisha ni mfumo wote wa viungo vyote katika mwili wa binadamu ndio unaoitwa mfumo wa mifupa. Kutokana na maisha ya kisasa, tunaposema mfumo wa maisha ya kisasa, mfumo wa ulaji wa vyakula vya kisasa umechangia kiwango kikubwa magonjwa haya ya mfumo wa mifupa, kwa sababu kwa kiwango kikubwa watu wengi tunakula chakula ambacho hakina ubora, chakula ambacho hakina uwezo wa kuzalisha seli, hakina uwezo wa kuzalisha seli, hizo seli zizalishe tishu, hizo tishu zizalishe mifupa iliyo imara. Sisi tunakula kitu ambacho kinazalisha seli zilizo dhaifu. Baada ya kuzalisha seli zilizo dhaifu, tunazalisha tishu zilizo dhaifu. Baada ya kuzalisha tishu zilizo dhaifu, tunakuja kuzalisha mfumo ulio dhaifu, mfumo wa mifupa. Ndiyo sababu matatizo ya mifupa, miguu kufa ganzi, matatizo ya uti wa mgongo, pingili za uti wa mgongo, uteute kwenye pingili za uti wa mgongo kulika, uteute ule ukishalika, mifupa inasagika. Inaposagika tayari huyu mtu ni mgonjwa, hana njia, hana jinsi, hana msaada kwa ajili ya tatizo lake la kulika kwa mifupa. Sasa basi, hapa DDF Herbal Clinic tunalo suluhisho la matatizo yote ya magonjwa ya mifupa. Haijalishi umehangaika kwa kiwango gani, umesumbuka kwa kiwango gani, umetumia fedha kwa kiwango gani kwa ajili ya kutatua tatizo lako la mifupa. Sijui pingili ya uti wa mgongo imepindana, sijui pingili ya uti wa mgongo imelika, uteute kwenye jointi zimelika, kwenye miguu uteute umelika, miguu imevimba, matatizo yote yale, hapa DDF Herbal Clinic tunalo suluhisho. Suluhisho la kwanza tulilonalo sisi, tunaondoa seli zilizokufa kwenye mifupa yako. Seli zote zilizokufa kwenye mwili wako zinaondolewa. Baada ya kuondolewa, tunazalisha seli mpya na tishu mpya. Mwisho wa siku, mfumo wako wa mifupa unarudi mara pake, unakuwa na mifupa imara, unakuwa na mifupa bora. Kwa nini? Kanuni tunayotumia, tunatumia kanuni ya seli, kanuni ya cytology. Tuna matibabu ya mawimbi ambayo yanahusika katika kanuni ya cytology. Tunashughulika na seli za mwili wa binadamu zilizokufa mahala popote pale. Haya matibabu ya mawimbi ni teknoloji mpya iliyo na uwezo mkubwa wa kuondoa seli zote zilizokufa kwenye mfumo wako wa mifupa.
Kuondoa tishu zote zilizokufa kwenye mfumo wako wa mifupa. Mwisho wa siku tunazalisha seli mpya katika mfumo wako wa mifupa na wewe unakuwa mzima. Tukitumia matibabu haya ya mawimbi na tunatumia na dawa zetu zilizoko hapa, mojawapo ni kiboko ya mifupa. Kweli kwenye mifupa ni kiboko. Tukitumia matibabu ya mawimbi ambapo tumeshaondoa seli zilizokufa kwenye mwili wako, tumezalisha tishu zilizokufa, tumezalisha seli mpya na tishu mpya, tunakuja kurutubisha kwa kitu kinaitwa kiboko ya mifupa, na bado tunatumia pia na kitu kinaitwa Moringa capsules ambazo ni tiba, sio kliniki kwamba utahudhuria kliniki ya mifupa mpaka uondoke duniani. Hapana, hapa ni tiba, tunafanya matibabu ya mifupa. Tuko Isamilo, karibu na Mbijiwe Hospital, jirani na Lake shule ya msingi. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Mwani, mmea wa baharini wenye virutubisho vingi muhimu kwa afya ya binadamu. Ni chanzo kizuri cha protini, nyuzinyuzi, vitamini, madini na antioxidants. Faida nyingi za kiafya za mwani ni pamoja na kuimarisha mifupa, kuongeza kinga ya mwili, kuimarisha afya ya uzazi, kusaidia matatizo ya mzio au allergy, kuimarisha afya ya moyo, kukuza nywele na kucha, kuzuia kuzeeka haraka, kupunguza uzito, kuchelewesha kukoma hedhi, kurudisha kumbukumbu kwa haraka, kurekebisha sukari, kuboresha hamu ya tendo la ndoa, kuongeza hamu ya kunywa maji, kuchochea urutubishwaji wa mayai ili mimba kutungwa. Pia mwani inaboresha afya ya macho, mfumo wa homoni, vidonda vya tumbo, usingizi, uvimbe, mfumo wa chakula, afya ya figo, kinga ya saratani, presha ya mwili, afya ya ngozi, kuondoa sumu mwilini, nguvu za mwili na kadhalika. Wasiliana nasi leo ujipatie mwani na kuboresha afya yako. Tupigie 0759 665555 au 0677 555550 pamoja na 0654 777778. Tembelea akaunti zetu kwenye Instagram @DDFHerbalClinic_tz au @NifoProductsTZ, au tutembelee ofisini kwa Dar es Salaam tupo Dafri Market, Mwanza barabara ya Uhuru na Kisha Mapanda. DDF Herbal Clinic Isamilo, jirani na Lake Primary School.